Spotlight.
Ni kichaa ambaye amechanganyikiwa kwa sababu mapenzi yanamparamba ambazo hakuwahi kuzi-expect ama kuzi-experience before the person ambaye yuko naye kwa muda huu. Anaitwa Treyzah, ni moja kati ya jamaa ambaye anafanya vizuri sana sana right now. Ni moja kati ya zile talents ambazo zimekuja na wamezipokea kwa ukubwa sana. He's really talented kwenye upande mzima wa kuimba, melodies zimekaa vizuri, nafikiri mmesikia wenyewe, lakini pia ni very very talented songwriter. Anaandika ngoma vizuri, mashairi yake yamenyoka, na akashaandikia watu wengi sana wakubwa. So you know what I mean? Tuko na a real talent in town humu ndani siku ya leo. Treyzah, mama.
Yeah. Kama kawa.
Hizo sifa zote ni za kwako. So unajua unazideserve.
Yeah. Nazipokea.
Sasa kuzipokea. Unajua kama unazideserve.
Yeah, kabisa kabisa.
Bwana we, ngoma yako ni kali sana kusema ukweli.
Shukrani sana.
Ujue ulivyotoa Kamba ilikuwa ni kali sana, lakini watu hawakutegemea kwamba ungeweza ku come back na nyingine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi ya ile na nzuri zaidi ya ile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mpaka sasa hivi tuko kwenye kichaa.
Yeah. Kabisa.
Ulitegemea, I mean, ulikuwa na uoga wowote baada ya kuitoa Kamba na ikawa ni kubwa vile, ikiwa ni ngoma yako ya kwanza? Uliogopa maybe kutoa another project kwa kuogopa kwamba pengine inaweza isiwe kubwa kama ilivyokuwa Kamba?
Hiyo ndio kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa katika safari yangu ya muziki, na Kamba ni project ambazo zimepata nafasi kwa kunitambulisha mimi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi kwa the way jinsi nilivyokuwa naichukulia na kazi ilivyotoka na mapokezi ilikuwa tofauti kidogo.
Okay.
Hivyo ikaniwia muda mrefu sana kuachia kazi mpya, ndio maana baada ya kutoa Kamba nikachukua kama miezi 4 5 ndo nikarelease project nyingine ya ambayo ni Turn Away.
Okay.
Nashukuru Mungu pia ikasogea kiasi chake. Sasa hivi tupo kwenye Kichaa. Nilitoa Banana, ya, nilitoa Banana lakini Banana naona mambo yalikuwa mengi mengi kidogo, nikaamua tu tuipandishe juu Kichaa.
Banana katikati. Yeah.
Ya, kwa nashukuru Mungu na nimejua Tanzania wanahitaji nini kutoka kwa Treyzah. Kwa hiyo wajiandae kwa muziki mzuri tu wakati wote, kwa sababu nina vitu vingi ambavyo najua wanavihitaji.
Okay.
Yeah.
Binafsi Kamba ni moja kati ya ngoma ambayo niliipenda na nikaikubali. Though nilikuwa simjui msanii by that time, lakini achana mimi.
Ndio. Yeah. Pole sana.
Ulipokuja kutoa Turn Away ilikufanya ukatajwa na watu wengi sana wakubwa kwenye interviews kama wasanii ambao wao wanawatazama watakuja kuwa wakubwa, including Platform mwenyewe Kusa, nilisikia akitaja jina lako.
Yeah, kabisa.
Sky ni moja kati ya mtu ambaye waga anataja sana kwenye interviews kama, oh, kuna dogo anaitwa fulani na yeye ngoma inaitwa Turn Away, it's a very great song na nini nini nini.
Yeah. Kabisa. Yeah.
So hebu tuambie, pamoja na kwamba kama ilikuwa kubwa, ila Turn Away ilikuja na mchango gani kwenye career yako?
Turn Away kwanza ilikuja na vitu vingi kwa sababu iliniletea wale watu ambao pengine walinisikia kwenye Kamba. Kuna wale watu ambao walivyonisikia kwenye Kamba, watu wengi walikuwa wanajua kwamba mimi ni Mnyarwanda kwa sababu the sound ambayo niliachia ilikuwa ina sound kama wao, lakini kulikuwa kuna Kiswahili.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wakaona huyu ni Mtanzania Mrwanda, unaona.
Wanachanganya. Okay.
Ila Turn Away iliwaaminisha wengi kwa sababu kuna Kiswahili kingi japo Kiingereza kidogo, ila kuna Kiswahili fulani hivi.
Okay.
Kwa hiyo ilinitambulisha sasa baada ya watu kunisikiliza, ila kwenye Turn Away wakajua, oh, kumbe yule kijana ni huyu hapa, ni Mtanzania mwenzetu jamani.
Okay.
Ya, pia ikanikutanisha na baadhi ya mabro ambao wamenitangulia katika game na ikaniaminisha kwa watu tofauti tofauti kwamba na kitu kikubwa. Pia hiyo hiyo ngoma tulisubmit katika tuzo za IUSA za kule Marekani na ilipata nafasi ya kuingia kwenye, japo hatukuchukua, lakini hiyo pia ni nafasi kubwa ya kwangu, kwa upande wangu mimi, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, hata tuzo za nyumbani sijawahi.
Kwenye nomination. Kuwa nominated ni kitu kikubwa sana. Kuwa nominated, yeah.
Ya, kwa hiyo mimi hisia nilipokea kwa ukubwa zaidi. Nomination ya kwanza imetokea nje. Kwa unyama yani, ya.
Ilikuwa unyama tuseme. Anyways, ile video ilikuwa yani unajua very intense tuseme kwenye content ilikuwa nzito sana kwamba like you're going there ukapata ajali na nini.
Noma sana. Yeah.
Hebu tupe story kidogo behind kushoot ile ngoma ya Turn Away.
Turn Away story kivipi ilikuwaje?
Yani like ilikuwaje wakati mkiwa location sasa mna shoot specifically ile set ama ile scene ya ajali?
Yeah. Kwanza kabisa nakumbuka location itakiwa nifike saa 1, kwa sababu ile shoot nyingi zilikuwa za usiku. Kwa saa 12 ila mimi nilifika saa 6. Unaona, kwa sababu unajua video zangu, hii ni video yangu ya kwanza ambayo ina action nyingi, ni kama mwigizaji, kama ina bongo movie fulani hivi, unaona.
Okay.
Kwa hiyo nikajua kabisa hapa siwezi nikaenda saa 1 alafu tena tukashoot. Itahitaji kidogo baadhi ya script nini, kwa sababu director ndio alikuwa ameandika ile script ili baadhi ya vitu ni vinaniliu,
Okay. Uvisome, uvikariri.
ni vikariri.
Okay.
Pia Vixen ambaye alikuwa pale, unajua kipindi kile sasa cha Tanaweni kupo bado kwenye kuko na kaoga fulani hivi. Kwa lazima nimzoee mtu kwa lazima mtu umzoee.
Hutaki kumgusa mtoto wa watu.
Huwezi mtu kumzoea sasa mna shoot ile.
Okay. Yeah.
Alikuwa inaniwa vigumu sana. Kwa hiyo nikawahi saa 7 tukaanza pale kula practice na yule dada. Ya saa moja moja tukaanza shoot za ndani ambazo zinaonyesha kama tupo ndani hivi pale. And then mida kama saa 5 ya ndo tukaenda sasa shoot za kule wapi barabarani kule kwenye ajali.
Barabarani.
Kwa kuna crew ilikuwa kama watu 20 hivi.
Okay.
Kwa kuna sehemu fulani hivi walikuwa wamechill, sisi tuna shoot sehemu. Changamoto kubwa ilikuwa ni mbwa aisee. Unaona, kwa sababu mbwa kwa sababu ilikuwa usiku, alafu sehemu tulikuwa tunashutia, si unajua ni eneo la wazi.
Mbu au mbwa? Okay.
Kwa mbwa waliwala sana pale watu. Sisi tulitoka, tulikuwa ndo zile movement za gari na kimbia na nini. Unaona? Tunashukuru Mungu mambo yalienda salama, japo kuna changamoto ndogo ndogo, ila tulimaliza salama. Yeah.
Hakukuwa na kuumia hapa kwa sababu unajua hata kama zile damu zilieditiwa lakini kukimbiza gari zile.
Tunamshukuru Mungu tulimaliza salama aisee.
Okay.
Yeah, kitu ambacho simu yangu ilizingua siku ile.
Okay.
Na ndo nilikuwa nimetoka kununua. Nilikuwa 11 sijui ile.
Ikaharibika.
Aisee, ni umaini hata siku tatu yani.
Me.
Kwa hiyo na shoot video nilikuwa yani da kichwa yani.
Ah. Kuna maumivu ya kweli.
Maumivu, simu imezingua, ilidondoka kapasuka yani.
Okay.
Hivyo kwa hiyo bahati nzuri namshukuru Mungu aliniongoza vizuri tu. Kwa hiyo unajua vitu vya kawaida simu zina ya, kwa hiyo tukapiga kazi tukamaliza fresh yani hivyo.
Zinaharibika. Okay, msanii anavyoingia kwenye game, especially kwenye industry akiwa new, challenges zinakuwa ni nyingi, lakini moja kati ya challenge ambazo wasanii wengi ambao ni upcoming ama new generation ambayo inakuja, wanalalamikia finances.
Yeah.
Lakini wewe projects zako zinaonekana kabisa kuna uwekezaji umefanyika mule ndani. Ni una management au una watu ambao wameweka pesa kwako kuweza kuhakikisha kwamba unatoa projects zilizonyoka?
Unajua kuna management afu kuna label, ni vitu viwili tofauti, watu wanashindwa kutambua.
Yeah.
Management ni watu ambao wanasimamia kazi zako, and then label ni wale watu ambao wanatia kibunda sasa, wana invest sasa, wanatia hela kwamba hii project nini.
Yeah.
Mimi na team na producer wangu na management ambao ni Smile Sasa, lakini wao wanafanya distribution, wana distribute muziki wao ndo wananisaidia kusambaza huko Audiomack, Boomplay, Spotify, sijui wapi.
Okay.
Unaona ni kampuni. Kwa hiyo kuna timu yangu hiyo akina Gano kama ukisikiza project zangu unasikia Gano on the mix, One Take pale, yeah, and Smile Sasa sometimes tunakuwa tunafanya vile vinavyowezekana.
Okay.
Unaona, lakini ile reality kabisa bado sina label. Yeah, vitu vingine nakuwa na push mwenyewe, vingine ni hivyo kwa sababu ukisema timu ina maana watu mpo wengi, kwa kuna ile kwa tunaunganisha nguvu, mambo yanakuwa perfect kabisa.
Kuunganisha nguvu. Okay. Okay, basi unyama.
Yeah.
Lakini do you have a dream ya kwamba siku moja uje usainiwe kwenye big record label? Mfano ikitokea labda usainiwe Kings au labda ni Wasafi or any other big label ambayo inafanya vizuri kwa hapa mjini.
Yeah. Hiyo ni ndoto ya kila msanii, na sio kama lebo haziji zinakuja, tatizo tunakuwa tunapishana kwenye makubaliano.
Okay.
Unaona, unakuta mkataba wao wana vitu ambavyo wanavihitaji na mimi kuna vitu ambavyo navihitaji, wao hawataki labda kurekebisha.
Okay.
Mimi naamini katika sound yangu kwa sababu nilipotoka mpaka sasa hivi sio sehemu ndogo.
Okay. Ndogo.
Kwa mimi naamini kwenye kazi yangu, unaona. Ya, na pia sasa hivi watu wanajua muziki mzuri, yaani mtu yote uwezo ukamsikiliza tu ngoma akakwambia, atakwambia hichi kibaya hichi kizuri, unaona.
Okay.
Kwa hiyo kisanaa tumeendelea kwa sababu zamani tulikuwa kwenye masikio ni wasanii tu wanasikia hii ngoma ya kawaida, lakini sasa hivi mpaka mashabiki wanasikiliza, unaona. Kwa hiyo mimi naamini katika sound kali tu, kuhusu lebo, kuhusu kuna wasanii wengi ambao hawana lebo lakini muziki wao uko viral, watu wanasikiliza, mfano Jay Melody, unaona.
Yeah.
Ya Mario, unaona. Ni kuwa tuna timu, yaani timu yangu mimi naona ipo vizuri kabisa, ni swala la muda tu na kazi nzuri.
Okay.
Ya hivyo.
Basi sawa, lakini natamani pia kujua wewe sound yako ushasema ina Nyarwanda mwingi sana, yani kama flavor ya kwao.
Yeah.
Mashabiki kwa upande ule wapoje kwa nchini kwao?
Wa Rwanda. Rwanda nashukuru. Japo sasa hivi nimetoka kidogo, ila kwa kamba ile nilipata fan base kubwa sana kwa kule.
Okay.
Hata kipindi cha kamba kile simu zilikuwa zinaita za show, sema sasa ndo passport niko sijaanza hata kufuatia kipindi kile.
Kwanza umeingia kwenye muziki, hutaki hizo kelele.
Naona ndo kwanza hata sijaiona. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu pia kuna kijiji changu kidogo pale.
Kwa kule kuna watu nini, na huku Tanzania pia.
Uko nacho Rwanda. Okay.
Yeah, hivyo.
Mmoja kati ya producer mkubwa sana kwa kule ni Ele, nafikiri. Kwa unamjua eh? Element.
Ele, yeah.
Ele. Anafanyaga pia naye kazi nyingi sana. So ikitokea siku moja ukatua kule, itakuwa ni moja kati ya wish yako kufanya naye kazi.
Kabisa. Yeah, inawezekana tuombe tu maisha, tuombe tu maisha marefu tuseme, kwa sababu unajua safari ya sanaa ina mambo mengi nini. Kwa hiyo ni kuomba tu Mwenyezi Mungu. Ikitokea tumekutana, tunaweza tukatisha, kwa sababu mimi ni mtu pia ambaye yule ni producer pia ni msanii. Yeah, ni mtu ambaye nasikiliza kazi zake, anafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa poa sana.
Okay, basi sawa. Lakini natamani pia kujua, unajua umeingia kwenye game, umepokelewa vizuri na brothers pia ni watu ambao waga wanaweka wazi kwa sababu they see the talent is pure and everything.
Ndio. Yeah, kabisa.
So wana appreciate na nini. So that means brother akisha appreciate, hata access ya kupata collab naye inakuwa ni rahisi zaidi.
Yeah.
So tuambie, tunaanza lini kuona collab za Treyzah pamoja na mabrothers?
Collaboration nadhani kuanzia Disemba. Kama Disemba basi hapo mambo yakiwa yameingiliana kidogo, ila kuanzia January ndo uhakika kabisa kwamba collaborations zitakuwa zinatoka nyingi sana na zishakamilika kama tatu ambazo nimefanya na mabro.
Okay.
Siwezi nikasema hapa, lakini najua watu magoma watatoka, watu watasikiliza na mimi wataenjoy sana, kwa sababu ni ngoma nimebahatika kufanya na ngoma nzuri sana, ngoma kali.
Okay. Okay.
Kwa watu wakae tu tayari kwa ajili ya muziki mzuri.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, tusubiri bwana. Mwakani inaonekana ni mwaka fulani pia amazing.
Yeah.
Lakini vipi mwakani tutaweza kusikia EP ya Treyzah? Kwa sababu nafikiri ushatoa projects ambazo zimeshawafanya watu waamini kwamba jamaa anajua.
Yeah. Ubaya kwamba watu wanashindwa kuelewa kwamba hata kamba nadhani hata wewe mwenyewe hujui kamba ilikuwa kwenye EP.
Okay.
Naona kwa hiyo
Lakini tatizo YouTube hujaiweka EP.
yeah, YouTube sijaiweka kule kwa sababu kuna contract fulani niliingia na watu, kwa hiyo kuna baadhi ya kazi zangu ambazo kule zilikuwa zinatakiwa kufanywa promotion nini. Unaona, kwa hiyo tukaona tu invest tu focus sehemu fulani, kwa sababu unajua YouTube ni mtandao ambao ni mtandao mzuri lakini sio kusikilizia muziki.
Yeah.
Unaona, kwa mimi naonaga sana ni perfect sana YouTube ukaweka video, zile ngoma ziko zina video alafu ni ngoma kali. Kwa hiyo nimeziweka kule, zipo kwenye platform nyingine, ila ni ngoma ambazo nahitaji baadaye nije niziamshe.
Yeah.
Kwa hiyo nikiziamsha watu wataziona YouTube pale.
Okay.
Nikiziamsha kwa na kusema ziamsha nizifanyie video.
Videos.
Ya, kwa hiyo nikizifanyia video watu wataziona pale.
Okay. Okay, tumeona bana umeandika upepo, upepo yani.
Yeah.
Unajua The African Princess ingekuwa wana mpango wa kusaini watoto wa kiume, isingekuwa ile princess tu, zingetegemea kwamba tayari huyu kashakuwa karibu na nani, tutegemea sainiwe na nini, lakini as far as tunajua kwamba ile ni ya watoto wa kike tu na imespecify kwa watoto wa kike.
Yeah. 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 Yeah.
Tutamani tujue ilikuwaje ukamwandikia Yammy ile ngoma. Was it Nandy ndo alikuwa approach au ni management ya Yammy au ilikuwaje yani mpaka ukaandika ile ngoma?
Kwanza kabisa Yammy, mimi unajua na Yammy ni washikaji muda mrefu, kwa sababu kuna jamaa wangu alikuwa anaitwa Boss Gia ndio alikuwa ni mwanae.
Okay. Okay.
Unakuwa mimi Yammy nilikutana kutokana na Boss Gia kabla hajasainiwa na Nandy. Kwa ni mtu ambaye tulikuwa karibu, japo hatukuwa na ukaribu ile, ila tulikuwa tunamjua huyu ni Yammy, anajua mimi ni Treyzah, unaona. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu yeye mwenyewe pia anaamini katika talent yangu na meneja wake nadhani, yeah, anaitwa
George. George. Au meneja mwingine yule.
so huyo kuna mwingine wa kike sijui, yani mtu ambaye anasikiliza kazi nini.
Okay.
Yeah, kuna sound fulani walikuwa wanahitaji, yeah, walimcheki, nakumbuka walimcheki Vanilla. Kwa hiyo Vanilla akamwambia kama kuna sound fulani hivi mkimpata Trey kwa sound ambayo alikuwa anahitaji itakuwa noma sana. Kwa hiyo aliponicheki, kwa sababu ni biashara, tukaongea, tukakubaliana.
Okay. Okay.
Kwa hivyo tumefanya kazi, hapo kazi imetoka. Ya, naona anazidi kupush, ni kitu kizuri.
Yeah, ngoma kali sana.
Ya, noma.
Nafikiri niligundua mapema sana kwamba ulikuwa uandishi wako.
Kwa nini? Kabla sijapost?
Kuna kabla hujapost, yani wakati Nandy anaipost, kwa sababu nilianza kuiona kwa Nandy, I was like, huu mbona mwandiko wa Treyzah? Kwa sababu kuna midondoko ya Treyzah mule ndani. Unajua it's easy kama unasikiliza muziki kujua ni nani kahusika kwenye kuandika.
Ya, kabisa kabisa.
So nilijua tu kwamba it's you. Lakini kuna changamoto nyingi sana ambazo songwriters wanazipitia. Umejipanga vipi? Kwa sababu unajua unazisikiliza hizo changamoto kwamba yo hatujalipwa si nini nini.
Ya.
Natamani uniambie umejipanga vipi kukabiliana na changamoto ambazo songwriters wengine wanazilalamikia.
Mimi kwanza kabisa kitu ambacho sipendi katika kazi ni uswahili, unaona?
Okay.
Kama tumekubaliana hivi hivi, tunafanya kazi kwa sababu ni biashara, unaona? Mimi sijui unapotoa ngoma yako wewe itakusogeza sehemu fulani, sehemu gani au itaondoka kiasi gani.
Okay.
Kwa makubaliano ya mapema na ni kiasi fulani nahitaji, And then project ikitoka lazima unipe credit katika kazi ambayo imetoka, unaona.
Ndo unapewa.
Kwa hiyo mimi tukishindwa kukubaliana makubaliano ya awali kabisa, basi hatuwezi tukafanya kazi.
Okay.
Ya, kwa sababu mimi mkono sio kwangu, mimi ndo naiandika. Kwa hiyo ndo hivyo yani, niko hivyo.
Okay, so tuambie pia rate card yako ikoje sasa hivi?
Yeah.
Ile mtu umwandikie ngoma sasa. Au hutaki kutupa numbers?
Kiasi hiyo siwezi nikasema sasa kwa sababu gani unajua?
Yeah.
Mimi unajua na inategemea sasa na kila msanii ana price yake.
Okay.
Ya, siwezi, hawezi akaja msanii najua kabisa kwa sababu sisi vijana tunasapotiana. Unaona kuna wasanii wengine wanajua kabisa ndio wanajitafuta lakini wanahitaji kazi nzuri, unaona. Kwa anapokuja unaangalia njia gani ambayo unaweza kumsaidia yule ambaye yupo chini kidogo na yule ambaye wapo juu unajua kabisa huyu kwa price fulani anaweza akaimudu.
Okay.
Ya, kwa mimi ndo naenda hivyo.
Okay, basi sawa. Treyzah anachokijua mimi wewe unasemaga wewe ni church boy.
Yeah.
Yeah. Na sasa natamani utuambie church boy ni vitu gani ambavyo unavifanya kwenye muziki ambavyo wazazi wakiona kidesign kama wanakuambia unajua tulikubaliana tumekupa ruhusa ufanye muziki lakini usivuke hii mipaka. Hivyo hatutaki. Yaani vitu gani ambavyo vinaleta challenge kidogo kwa familia?
Mfano kwenye videos hizi, video zile ya zile moment fulani ni hivyo tu, lakini kwenye uandishi labda mashairi manini hamna shida kabisa.
Kushika wadada.
Hivyo tu akiona nini, akiona pale anakuja, mwanangu.
Hawaongei.
So unajua ile vipi imekuwaje tena?
Tena watu wamevaa hivyo na wengi.
Lakini ndio hivyo, mama tupo kazini basi, unajua tunashoot tu. Hamna uhalisia wowote. Yeah. Kwa hiyo naishaga hivyo tu.
Okay. Okay.
Lakini nashukuru Mungu sasa hivi bi mkubwa wangu ni muelewa, sababu mimi nipo na bi mkubwa wangu sana.
Okay.
Mtu wangu sana wa karibu, ni muelewa, kwa hiyo anaelewa mwanangu anafanya kitu gani.
Anakuelewa.
Yeah.
Okay. Hivi pachako ana talent gani yeye kwa upande wake?
Yule ni modo niseme labda.
Hana mpango kabisa na mambo ya muziki.
Yule haimbi kabisa ise.
Jamani, so in case you don't know, Treyzah bana ana twin.
Yeah.
Yuko na twin brother. Wamezaliwa mapacha bwana.
Yeah.
Lakini huyu ndio hivyo ka specify huku, mwingine ka specify huku. Kwa hakuna hata mmoja aliamua kumfuta mama machozi akaingia kwenye mambo ya church.
Say. Yupo mdogo wetu wa mwisho. Hata mimi kanisani mbona naenda nini? Si unajua kwa sababu tunafanya vitu vyote lakini dakika mwisho lazima tumkumbuke Mungu.
Yeah, nakubali.
Unaona? Kwa hivyo naenda kanisani, napokuwa nipo tight sana, na nilipo basi napenda namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua anazonisogeza, unaona, kwa pumzi anaonipa, unaona. Kwa hiyo hivyo tunaishi kwenye misingi ile ile, ila tu ubizi wa kazi sometimes unatufanya tupite huku huku, lakini dakika mwisho tunabaki pale pale kwenye misingi ile ile.
Okay.
Yeah.
Ni mabrother gani ambao una wish sana kwamba siku moja uje ufanye nao kazi? Apart from collab ambazo uko nazo tayari.
Kwa hapa ndani na kuna Mario, mabro au sio?
Wakubwa tayari ambao wako na.
Mario, Diamond, Ali Kiba,
Okay. Okay.
mimi nadhani ni hao.
Okay.
Yeah.
Na tunaelekea mwisho wa mwaka right now, zimebaki siku chache sana tumalize mwaka. So unaweza ukatuambia ni wasanii gani ambao wamekufurahisha sana kwa mwaka huu tukiachana na Treyzah?
Msanii wa kwanza kabisa ni Mario, I say.
Okay.
Hajawahi yani nifanye, hajawahi kufanya nijutie kwa nini nimempa masikio yangu.
Okay.
Yeah, kwa kila kazi zake nyingi namsikiliza, Jay Melody, Tommy Flavour, Boss Gear, Platform.
Okay. Okay.
Ni wengi. Mimi nasikiza watu wengi sana. Nikisema nianze kutaja hapa, kipindi kizima kitaisha tu na mention tu watu.
Au malizi. Tunaendelea kutaja. Tunaendelea tu.
Yeah.
Okay, anyways, lakini kikubwa ni kwamba mwaka huu wasanii wengi sana wamefanya vitu vizuri. Lakini wewe as an artist ambaye ndo you're emerging right now, ngoma zako zinasikilizwa, ngoma zako zina blow na nini.
Kabisa. Yeah.
Natamani uniambie ni kitu gani ambacho haukipendi kabisa kwenye hii industry ambacho umekuja kukigundua baada sasa ya kuingia na ngoma zako kuanza kuwa kubwa.
Mimi kitu ambacho kinakuwa kina disappoint sana au ambacho sikipendi ni ile watu kuishi kwa mazoea.
Okay.
Yeah, tusiishi kwa mazoea kwa sababu kuna sound nyingine pia zinahitaji zipate nafasi sana. Yeah, ukiachana na R&B kuna watu wanafanya afro pop, lakini wapo wengi ila wanapata nafasi wachache kwa sababu watu wameshakalili kwamba muziki ni sound fulani, wabongo kwamba sound fulani ni pana.
Okay.
Tuishi kwenye misingi mizuri. Ukiona kitu kizuri kwa shabiki au msanii mkubwa ambao pengine mimi umenitangulia, au msanii mchanga, yeah, una support. Kwa mimi hapa, mimi nikiona kitu kizuri haijalishi yani huyu mtu yupo kwenye naniliu gani, unaona? Kwa sababu wakubwa wale mara nyingi naamini washafika sehemu fulani ambayo wanajulikana na wanafanya vitu vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo ni rahisi, yani yeye sio mpaka kumwambia, anajua anachokifanya. Ila kwa wale wasanii wachanga ambao mimi nabahatika kukutana nao, mimi sinaga uvivu na kuDM kabisa, nakupa maua yako.
Wow.
Oya bro, au kama sister, hichi kitu kizuri nini, mimi na appreciate.
Unachokifanya ni kikubwa.
Yani mimi napenda kitu kizuri. Nikiona kitu kizuri siwezi kabisa kuvunga, siwezi hiyo kitu. No.
Sawa, unyama sana.
Yeah.
Lakini lastly, kwa sababu jamani tuko na mgeni wa pili humo ndani ambaye baadaye nitawakutanisha na huyu kwenye hii viti hapa, lakini kwa sasa hivi itabidi tuongee tena na Treyzah kidogo and then nimlete mgeni wa pili, alafu baadaye watakuja wote kwa pamoja kwa sababu wako na project ya pamoja.
Yeah.
Lastly, natamani uniambie hivi ni kitu gani ambacho kinasababisha mnaonekana kama nyinyi wasanii wa new generation hampendi kushirikiana?
Mimi sidhani kama hiyo wewe ndio umeona hivyo, watu ndio wanasema hivyo.
Watu wanaongea sana na wasanii wengine wa new generation wanasema tunavimbiana fulani yani.
Mimi sidhani kama kuna kuvimbiana, labda tu ni ile kuangalia kwamba huyu position yake, sisi wote ni new generation, kwa hiyo wote tunahitaji tupate mtu ambaye pengine ametuzidi ili kutusogeza sehemu fulani, kwa sababu wewe ndio unakuja, ni msanii mpya. Huwezi ukafanya na msanii mwenzio mpya. Ni mara chache sana ambao mnaweza mkafanya kitu kikaenda, unaona, lakini unapompata msanii ambaye ameshatangulia ana uwezo wa kukupusha, kukusogeza sehemu fulani.
Na kikaenda. Okay.
Ila tunapofanya wote, sisi wote tupo hapa.
Okay.
Kwa hiyo tunapofanya kuna mawili, tunaweza tuka collab zaidi au tukawa hapo hapo tu.
Kwa hiyo mnakuwa mnachezea hapa tu au mkashuka.
Yeah.
Okay, so that's
Nadhani hicho kitu ndo kinakuwa ila sio kwamba hatupendani au hatupendi kushirikiana. Yeah, ila tunajaribu kuangalia kile kitu ambacho nikifanya na mtu fulani naweza nikafika sehemu fulani. Mimi kuna wasanii wengi wadogo ambao nimefanya nao, hata Boss Gani nimefanya naye, unaona. Yeah. Sometimes hivyo ngoma zinasogea, lakini sio kwa kiasi kile kikubwa. Ila unapofanya na mtu ambaye amekuzidi, yeah, ana uwezo wa kukupush zaidi. Yeah.
Okay.
Kwa mimi hiyo nakataa hiyo kwamba tunavimbiana, hamna kuvimbiana.
Mnavimbiana. Ni strategies za kibiashara.
Yeah, kwa sababu tunakutana sehemu tofauti tofauti, love ni kubwa sana. Yeah, ni hivyo.
Okay. Sasa nataka nikuache ili tumlete mgeni wetu wa pili, lakini nataka umalize kutuambia ni kitu gani ambacho kinakufanyaga unachapwa sana ukiwa mdogo?
Okay. Asante.
Yaani kosa gani ambalo ulikuwa unarudia sana ukiwa mdogo likakuwa unakufanya unazichezea sana?
Nilikuwa silali mchana, natoroka. Mpira, nilikuwa napenda sana mpira.
Okay.
Kwa hiyo ile muda wa kulala nimetoka shule afu ambiwa ulale tena. Wanaona unaosikia kabisa wanao wanapita nje huko. Oya, mwanetu amelala.
Vipi?
Kwa hiyo unasikilizia kidogo, mwanza kaingia yeye, unatoka mlango wa nyuma.
Mbele.
Ya hivyo.
Kirudi unachapa.
Nikirudi hapo najua kabisa na yeye najua kabisa jioni lazima anakuja anazinguliwa. Naona kwa ni vitu ambavyo nimeishi humo, ila baadaye nashukuru Mungu nimeacha.
Ukaacha. Lakini mpira ilikuwaje sasa ndoto ikafa?
Mpira isene niliumiaga hapa. Hapa kama kuna kamsumari fulani nilichanwa hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikaona da ise, kwa sababu unajua mpira unahitaji muda, mazoezi, tofauti na muziki. Mpira asubuhi unatakiwa uwe uwanjani, mazoezini, jioni. Yaani mpira kama huna mazoezi, mwili haudanganyi kabisa, utazingua.
Okay.
Naona muziki mazoezi sio kivile, unaweza ukagusa tu kwa wiki moja, ukagusa hata mara tatu.
Kaenda.
Fresh, ukawa fresh tu, yani ukawa unashtua shtua tu kidogo.
Mimi interested in hili kovu hapa. Lilitokea nini? Ulifanya nini kwenye mpira?
Hii ni ukopo, ni msumari.
Msumari ulikuwa chini, kwa unadondokea.
Kuna ugomvi tu jamaa akanini msumari.
Ugomvi wa mpira.
Da, alikuwa ugomvi wa mpira.
Nafikiri mnanielewa wana Spotlight kwa nini sishabikiagi mpira.
Yeah.
Naonaga ni violence tu. Anyways, Treyzah, tutarudi ili uje tuimbie na nini na nini.
Nyama. Yeah.
Ila kwa sasa hivi ndugu zangu, tunaenda break kidogo tumsikilize huyu mgeni ambaye anakuja.
Nyama sana.
Spotlight.